Shekhe Shukeri, kwako nimekuja, moyoni mwangu huzuni yatanda, yatokeayo katika dunia, yani nashindwa kusimulia.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, amani za Mola na rahma zake na baraka zake ziwe juu yenu. Tumerudi tena katika kipindi chenu mnachokifuatilia, kipindi ambacho kinaitwa Naomba Jibu Moyo Wangu Utulie, na leo tutakuwa na maudhui muhimu sana inaambatana na swala zima la mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tumsikilize ndugu yetu mpendwa kabisa, munshidi wetu mzuri kabisa Ali Assalimi, ana maoni gani? Ana swali lipi? Jambo gani ambalo labda limemuingiza huzuni na limemsikitisha? Anataka kujua ufafanuzi wake, suluhu iko wapi au suluhisho liko wapi? Tumsikilize kwanza akhuna Ali, tuseme bismillah.
Shekhe Shukeri, na jambo kichwani, kila nendapo lanipata farani. Shekhe Shukeri, na jambo kichwani, kila nendapo lanipata farani. Kuna Islamu ifikapo Ramadhani, wao magonjwa husingizia jamani, ili waiache ibada ya Ramadhani. Tena wengine husafiri nchi jirani. Nini sababu? Sipati jibu, kila kukicha nahisi tabu. Shekhe Shukeri, nipe majibu, moyo wangu upate utulivu.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, nafikiri tumemsikiliza kwa makini kabisa munshidi wetu Brother Lee au Ali Assalimi. Bila shaka jambo hili linasikitisha sana, hasa tunapozungumzia swala zima la kupata fursa adhimu kama hii, fursa ambayo ni adimu kabisa mtu kutunukiwa na kuzawadiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuifikia Ramadhani. Bila shaka kabla ya Ramadhani, nakumbuka tulikuwa tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema Allahumma ballighna Ramadhan, Mwenyezi Mungu tufikishe salama Ramadhani, tufikishe salama Ramadhani kuanzia mwezi wa Rajabu na Shaabani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda akatuitikia dua zetu akazijibu na akatufikisha katika mwezi wake adhim ambao ndio mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nafikiri labda bado Waislamu hawajauthamini mwezi kwa thamani ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupa, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuchagua ili ateremshe maneno yake adhimu kabisa ya Qur'ani ndani yake katika usiku ambaye ni bora kuliko miezi 1000. Ili upate kujua utukufu wa mwezi huu, lazima tuelewe ya kwamba sekunde ndani yake ni bora kuliko sekunde yote nje yake. Dakika ndani ya Ramadhani ni bora kuliko dakika yote ile nje ya Ramadhani. Saa ndani ya Ramadhani ni bora kuliko saa yoyote ile utaishi nje ya Ramadhani. Siku ndani ya Ramadhani ni bora kuliko siku yoyote ile ambayo utaishi nje ya Ramadhani. Usiku katika mwezi wa Ramadhani ni bora kuliko usiku wowote ule unaoishi nje ya Ramadhani. Wiki ndani ya Ramadhani ni bora kuliko wiki yoyote ile ambayo utaiishi nje ya Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani, sayyidi shuhur, bwana na bingwa wa miezi yote. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia fursa adhimu, na hiyo fursa amekupa wewe, amekutunukia wewe ili apate kukuona unafanya nini, utaishi nini, baada ya kuwa ulimwahidi angalau moyoni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikifika Ramadhani nitasoma Qur'ani, nitafanya khairati, nitafanya kadha, utaona maajabu kutoka kwangu ya Allah. Huenda hakuyasema haya maneno, lakini ni ahadi ambayo ilikuwa baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia alipokuzawadia hii neema kubwa kabisa ya Ramadhani, ukaipuuza, ukawa ni mtu ambaye hauna plani, hausomi Qur'ani, hausali qiyamu, na funga yako imejaa makosa tele ambayo ya ima inaiharibu saumu yenyewe au Inakupunguzia thawabu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutunukia, amekupa zipo wazi kabisa ili upate kuzifanya kazi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na bila shaka wapendwa watazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani anapotupa uhai mpaka tukawa tumefika katika mwezi wa Ramadhani, ni kama vile ananiambia mimi na wewe nimekupa fursa adhimu nyingine ili urudie mahesabu yako pamoja na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Nimekupa fursa adhimu nyingine ili upate kurudia mahesabu yako pamoja na Qur'ani tukufu, kitabu changu. Nimekupa fursa adhimu nyingine ili upate kurudia mahesabu yako na ujipange vizuri zaidi pamoja na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo ambao alikuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimekupa fursa adhimu mimi Rahim ili upate kurudia kwa tauba nasuha, ujipange katika upande wa ibadati, upande wa urafiki wako pamoja na jamii, urafiki wako pamoja na mke na mme na watoto na majirani, ili ukusanye kurasa zako, kurasa za maisha yako, ili upate kuzipanga vyema zaidi, upate kutoka katika Ramadhani na faida iliyokuwa kubwa. Lakini mabaluka tanam, imekuwaje sasa ahadi zote zile na zawadi zote hizi ambazo umepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unazipuuza kwa kulalalala, kuleta maneno ya upuuzi, kupoteza wakati wa Ramadhani ambao huenda Ramadhani hii ikawa ni Ramadhani yake ya mwisho. Kwani pamoja na wale ambao walikuwa wakiomba dua, wapo wale ambao waliomba dua kama ulioiomba wewe, lakini labda siku mbili tatu kabla Ramadhani wakachaguliwa wakafa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafisha kabla Ramadhani kwa siku mbili. Wapo hao ambao huenda labda tayari mwezi umeshaandama na wao tayari umeshaandaa maandalizi mbalimbali ya Idi, vyakula, vinywaji, labda watoto na yeye wanasubiri tayari kesho waamke kwa ajili ya Ramadhani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawachagua wawe ni wafu wakaelekezwa akhira kabla hawajaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu awarahamu. Lakini pia akakuchagua wewe uwe ndani ya Ramadhani kwa sababu wewe ndiyo uliokusudiwa na Ramadhani hii. Vipi utaiishi? Vipi utaishi mchana wake? Vipi utaishi usiku wake? Na vipi utaamiliana na Ramadhani? Je, utaiishi kama anavyoishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama walivyoishi wema waliotupita, au utaiishi kwa namna unavyotaka wewe, ukapoteza nyakati zako, ukapoteza ibadati, ukaona watu yastabiquna ila alkhairati, huyu amelisha yatima, yule amejenga msikiti, huyu ametoa sadaka zake, huyu ametoa zaka, yule amezika maiti, huyu amehudhuria janaza, huyu amemtii mama yake, huyu amealika ndugu zake. Watu wayastabiquna ila khairat, ukatosheka wewe na mambo laini laini, yani ukatosheka labda na kufunga tu, alafu umelala usiku kucha, huenda ukafunga saumu bila kusali, ukafunga saumu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio saumu ambayo aliyekutaka uifunge, na ukataraji rehema ya Allah ikufike. Vipi unataka rehema ya Allah ikufike na msamaha wake ikiwa msamaha wenyewe mwenyewe hautaki, hautafuti, hautafuti sababu zake na thawabu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, amekuandalia ili uzipate, ili uzifanyie kazi, ili usiache mlango katika mlango wa thawabu hizo, ile umeingia ukaziacha nyuma mgongo wako, ukaona kwamba yale ambayo yanahusiana na mambo ya dunia kama ni kufuatilia misalsal mbalimbali, mafilamu mbalimbali ndio bora kuliko khairati ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia. Utamjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuneemesha neema adhimu kama hii, neema ya kumrudia, neema ya kujipanga vizuri, wewe ukaiacha? Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa fursa tatu adhimu kabisa katika hadithi tatu ambazo ni sahihi, hazina vumbi ndani yake, zinahusiana na swala zima la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya kwanza anasema, man sama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa man qama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa man qama lailata alqadri imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hadithi ya kwanza inasema atakayefunga Ramadhani kwa imani na akataraji thawabu njema zitokazo kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake yote yaliyopita. Na atakayesali qiyam, akasali kisimamo cha usiku katika ndani au ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa imani na akataraji thawabu njema zitokazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atasamehewa madhambi yote yaliyopita. Na yeyote yule ambaye atakayesimama kusali qiyam, kisimamo cha usiku katika usiku wa heshima Lailatul Qadri, kwa imani na akataraji thawabu njema zitokazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe dhambi zake zote zilizopita. Je, hadithi zote hizi haziibui hisia zako, haziamshi kidogo angalau hisia za kutaka kuzifata na kutafuta sababu zake ili upate kusamehewa, upate kurahamewa, upate thawabu njema hapa duniani na upate thawabu njema huko akhira? Mtume anakuambia maghfira, msamaha, kisha msamaha, kisha msamaha. Katika wakati wenzako wanatafuta msamaha, basi wewe umelala usiku kucha, bali unalala mchana kutwa na unataka upate yale ambayo unayapata wenzi wako. Allah mtukufu anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wale ambao watakufanya jihadi wakapigania kwa ajili ya nafsi, kwa ajili yetu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaongoza njia. Sasa iko wapi hiyo sababu au hizo njia ambazo wewe umezifata ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutunukie zawadi ya maghfira, zawadi ya rehma? Mbona unakataa zawadi ya adhimu kama hii na unaipiga teke au unaiacha, hautaki kusamehewa na kuuliza swali, hautaki kusamehewa? Ndio maana siku, ndugu zangu Waislamu, siku ya mwisho, siku ya zawadi, watatoka watu katika mwezi mtukufu Ramadhani waliotoka bila chochote, wametoka na hasara. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ole wake au amekhasirika, raghma anfi au raghima anfu rajulin, raghima anfin, amepata hasara, amepata hasara yule ambaye atakayediriki wazazi wake wawili, na yule ambaye atakayediriki Ramadhani wazazi hawakuwa sababu yeye kuingia peponi, alafu yeye akadiriki Ramadhani akaingia akafikishwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Ramadhani, kisha akatoka bila ya kusamehewa madhambi zake, huyu amepata hasara, amepata hasara. Kwa nini sasa mwenzangu unajikubalia hasara na unaona wazi kabisa kwamba atakayetoka katika mwezi mtukufu Ramadhani akiwa amelala ovyo ovyo au amepuuza ibada hizi, ameupuuza mwezi adhimu? Ndio maana wakasema la tara man yu'adhim ma 'azzamahu Allah illa kana 'inda Allahi 'azima, hutomkuta mtu ambaye anaadhimisha kile ambacho Mwenyezi Mungu amekifanya adhimu isipokuwa huyo mtu, na huyo mtu atakuwa ni adhimu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah mtukufu akasema dhalik waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Ndivyo hivyo hivyo ukimwona mtu ambaye anaadhimisha ibadati mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amesikia kwamba kuna saum na saumu ni adhimu, mwezi wa Ramadhani ni adhimu, basi yeye katika moyo wake anaufanya mwezi wa Ramadhani na saumu na kiamu na nyinginezo ni adhimu kwake, basi huyu anayeadhimisha kile ambacho Mwenyezi Mungu amekifanya kwake ni adhimu, basi yeye mwenyewe ni adhimu, ni mtukufu sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na niacheni ndugu zangu Waislamu nikupigieni mfano wa mwezi wa Ramadhani na tajiri ambaye amejitolea pipa ambalo limejaa dhahabu, kisha akaleta watu watatu washindane kuchukua zile dhahabu kupitia au kutoka na hilo pipa. Pipa liko mbele yao limejaa dhahabu hadi limefanya tuta, limefanya mlima lilivyojaa dhahabu. Akawaambia hawa watu, kila mmoja anayo dakika moja, achukue awezavyo kutokana na dhahabu hizi kisha aondoke. Dakika moja. Narudia tena, tajiri ameleta pipa. Tajiri multimillionaire, multibilionea amesema hili pipa la dhahabu nataka muingie katika mashindano, nani atachukua zaidi kuliko mwenzake. Akaja mshiriki wa kwanza katika mashindano hayo, akatosheka na mkufu na kidani na akaondoka zake, akimwonea hayo ya tajiri, na akaona kwamba anatosheka na kidani na mkufu. Akaja mtu wa pili akasema mimi nitachukua zaidi, mimi mtu nimekinaya. Kwa hiyo akachukua kilo moja au mbili na akaondoka zake. Akaja watatu akasema huyu mtu ametupa dakika nzima, tuchukue tuwezavyo. Kwa hiyo mimi nitaleta mkokoteni, nitaleta troli, nitalibeba lote lilobaki, mimi ni huru. Akaondoka na dhahabu zote zilizobaki. Ndugu zangu Waislamu, mfano huu unaopiga pipa ndiyo Ramadhani, lakini pipa au Ramadhani, samahani, ni tukufu mno kuliko dhahabu za dunia zote na maalmasi yake na vyeo vyake na kila kitu chake. Khairu min dunya wa ma fiha. Usiku mmoja au sekunde moja au dakika moja katika Ramadhani ni khairu min dunya wa ma fiha, laitukum ta'lamun, bora ni laiti mngelijua. Sasa tukiangalia katika mifano ya watatu hawa, yule ameondoka na mkufu na kidani, na huyu ameondoka na kilo 1 au kilo 2 kaondoka zake, lakini huyu kachukua yote yaliyobaki. Nani aliyeshinda ndugu zangu Waislamu kwa mtazamo wenu? Bila shaka ni huyu ambaye alisema mimi najulia hili pipa hili, nitachukua zote zilizobaki, na ni huru kufanya hivyo. Na Ramadhani ndugu zangu Waislamu, mfano wake ni kuliko pipa hili. Allah amefungua milango ya khairati nyingi kabisa, akasema mlango wa khairati upo wazi kwa ajili yenu, kila mmoja achukue katika khairi hizi awezavyo. Sasa kuna watu wakatosheka na plani zilizokuwa zimezorota, plani yani laini, wala hazina ibadati wala hazina khairati. Takupeni mfano. Kuna watu ambao wanafunga, naam wanafunga, lakini wanapofunga wanatosheka na sala tano, hata tarawih hawasali. Hao wameondoka zao, hakuna chochote katika khairati, hawaleti sadaqat wala hawafanyi wema wote isipokuwa ni saumu na sala, na wameondoka, na wanamaliza Ramadhani hivyo hivyo. Kundi la pili wakaongeza kidogo, pamoja na saumu na sala, wakasali usiku qiyam, wakatoa baadhi ya wakati sadaqat, wakafanya wema fulani, wakatembelea ndugu zao, wakatosheka na hilo. Lakini yupo watatu, ndugu zangu Waislamu, yule ambaye anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal mu'mina la yashba'u min al-amal as-salih hatta yakuna muntahahu al-janna, hakika ya muumini wa haki hatosheki, hashibi na amali njema mpaka mwisho wake, hatima yake iwe ameingia peponi. Utamkuta wakati anamtembelea mama yake au wazazi wake, akili yake inamhadithia what is next, nini baada ya kutembelea wazazi. Huku anasoma Qur'ani, anafikiria nini baada ya kusoma Qur'ani, kwa sababu hatosheki, hashibi na amali njema, ila yeye anaziendea na anajitahidi kutekeleza amali njema kwa kadri awezavyo, tena amali za usiku na mchana. Kwa hivyo hashibi, hatosheki. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ahabbu al-a'mali ila Allahi adwamuha wa in qall, amali Mwenyezi Mungu anazozipenda zaidi ni zile ambazo zinadumishwa na mtu wake. Anadumisha kutoa sadakat, anadumisha kusali sala za nyongeza na sala za faridha, yani daiman wa abadan, yeye ni mtu wa kheri. Amemtabasamia huyu, kampa neno zuri yule, kamchekea yule, kampa sadaka huyu, yani yeye daiman wa abada, angalau uchache wa amali hakosi kufanya katika dakika ambayo amepewa na Allah kuishi katika dunia hii. La yashba'u min al-amal as-salih, yeye unamkuta anafanya mambo. Mtume anasema wa inqal, hata kama amali chache hizo, amali hizo ambazo anazifanya amali chache au ndogo anavyoziona yeye, kumbe inda Allahi adhim, ni tukufu sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nasaha yangu kubwa kabisa kwa kila ambaye anayejaaliwa kuwahi na kuudiriki mwezi huu, jamani, ni fursa, huenda ikawa ni fursa adimu na adhimu na ya mwisho kabisa katika maisha yako, na bado hujachelewa. Katika siku chache zilizobaki katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, amka na amsha, amka kama ni wewe, amka, anza kujipanga upya katika upande wa kusoma Qur'ani, katika upande wa kutafuta namna gani nifunge Ramadhani kama anavyotaka Allah, na katika upande wa khairati mbalimbali. Usiache mlango wa khairi isipokuwa umeingia. Baada ya sadaka umesali, baada ya kusali umesoma Qur'ani, baada ya kusali kusoma Qur'ani umemtembelea mama, umeunganisha undugu, umempigia simu ndugu yako fulani kumtangazia kwamba nakupenda kwa ajili ya Allah jalla jalalu, basi utakuwa katika khairi zilizokuwa kubwa kabisa. Na sisi tupo ndugu zangu Waislamu karibu na kukabiliana na kupokea Ramadhani ndani ya Ramadhani na siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu Ramadhani. Lakini pia nipate kumalizia kipindi hichi ndugu zangu Waislamu kwa jambo muhimu sana ambalo watu wengi sana hatujaligeukia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema man sama ramadhana imanan wahtisaba, yoyote yule ambaye atakayefunga kwa imani na akataraji thawabu njema zitokazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atamsamehe dhambi zake zilizopita. Je, tumewahi kujiuliza mimi na wewe nitawezaje kufunga imanan?
ili nipate kusamehewa dhambi zangu? Nitawezaje kufunga ihtisaban ili nipate kusamehewa dhambi zangu pia? Sasa leo kwa kumalizia swali la ndugu yetu mpendwa Ali Asalimi, nipate kukunong'oneza, vipi utaweza kufunga imanan na vipi mpendwa wangu utaweza kufunga ihtisaban ili upate kusamehewa madhambi yako? Kwa sababu maneno haya kama utafanyia kazi, basi ujue faida adhimu kabisa atakayepata ni wewe, kwa sababu wewe ndio mkusudiwa haya maneno na wewe ndio ambaye utakayesamehewa dhambi zako. Sasa nielewe vipi utafunga imanan. Kwanza imanan, kwanza kabisa tuelewe kwamba hii ibada ya saumu na ibadati mbalimbali alizozifaradhia na kutufundisha na kutaka tuzitekeleze ni Allah mtukufu kupitia kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kupitia Qur'ani. Allah mtukufu pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna, enyi mlioamin. Angalia hapa kuna imani, enyi mlioamin, maana enyi waumini, mmefaradhiwa, mmeandikiwa saumu kama vile walivyofaradhiwa kabla yenu, ili mpate kufikia daraja ya uchamungu, la'allakum tattaqun. Kwa hivyo unapofunga beba hizi maana pamoja na funga yako, kwamba mimi nafunga kwa kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu, kuitikia amri na kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati ninafunga saumu yangu. Imanan, naamini kwamba aliyeniamrisha, aliyenifaradhia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni aya ambayo itasomwa mpaka kiyama kinasimama, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyama hadi mwisho. Kwa hivyo kwanza unaitikia wito wa Mwenyezi Mungu na unatekeleza amri yake, lakini pia uamini katika upande wa imani tu, bado tupo kwamba saum ni ruknun la yatajazzau min arkani dini, kwamba saumu ni nguzo ambayo haiachani na nguzo tano za dini yangu, kwa sababu nguzo za dini yangu ni tano: shahada mbili, sala, saum, zaka na kuhiji nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa mwenye uwezo. Kwa hivyo uamini ya kwamba mwenye aliyeniamrisha kufunga ni Allah, lakini pia saumu ni nguzo miongoni mwa nguzo za dini yangu ambayo sitakiwi kabisa nikaacha au nitabomoa dini yangu. Lakini pia bado tupo katika imana, ndugu zangu wapendwa watazamaji, ili upate kuelewa maana yake ni imana. Mtekelezaji wa ibada hii alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ndiyo aliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu atufundishe namna gani. Mwenyezi Mungu amesema kutiba alaikum siyam, nini maana ya saum? Mtume akatufundisha kwamba saumu ni kufanya kadha, uepukane na kadha, ufanye kadha ili upate thawabu nyingi, usifanye kadha usije ukaharibu saumu yako. Kwa hivyo atiu Allah wa atiu rasula, mtiini Mwenyezi Mungu katika amri yake na mtiini Mtume katika kutekeleza yale ambayo aliyoyatekeleza katika saumu yake. Hapo utakuwa umeliweza jambo hili ambalo linaitwa imanan, kuitikia amri ya Mwenyezi Mungu na kufata mwenendo ambao alikuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuamini ya kwamba saumu ni nguzo ya dini yangu ambayo sitaki kuivunja. Ihtisaban, ihtisaban, unataraji thawabu njema zitokazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana nini? Ina maana wewe wakati unafanya amali yako hautaki fulani akusifu au fulani akuone. Usiwe katika watu wa riya wanaotaraji thawabu na sifa kutokana na watu wakafanya ushirikina mdogo. Mtume anasema inna akhwafu ma akhafu alaikum ashirku al-asghar, hakuna kitu ambacho ninachokiogopea au nakuogopeeni kama ushirikina mdogo. Kamuuliza masahaba, wama shirku al-asghar ya Rasulullah, ni upi huo ushirikina mdogo? Akasema sallallahu alaihi wasallam, ar-riya, ni kutafuta sifa, kutaraji thawabu au kusifiwa, kuonekanwa na watu kama wewe. Kwa hiyo ukijijenga katika upande wa ikhlas, ukatakasa ibada zako, ibada ya saum na ibada nyingine zote katika upande wa ikhlasi, lakini pia ukataraji thawabu njema zitokazo kwake, basi hizo thawabu utazipata. Lakini ujenge katika nafsi yako kitu kingine muhimu zaidi, nacho ni kumfanyia dhana njema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amekukubali. Allah mtukufu anasema katika hadithu qudusi, ana inda dhanni abdi bi falyadhunna abdi bi ma yasha, mimi nipo sambamba na dhanna anaonifanyia mja wangu, basi mja wangu andhanie atakavyo. Sasa nauliza swali lenyewe linatoka katika Qur'ani, fama dhannukum birabbil alamin, ni ipi dhana yenu mnayomdhania Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa ulimwengu wote? Dhana yangu mimi Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishazipokea Ramadhani zote zilizopita na amepokea ibadati zangu hadi hapa nilipofika. Hii ndiyo dhana ambaye Mwenyezi Mungu ananitaka mimi nimdhanie. Sasa wewe unamdhania vipi Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Je, upo katika upande kwamba sio mimi anayenikubali, ni nani mimi hadi anikubali? Hapo utakuwa una mushkili katika dhana ya kumfanyia dhana yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumfanyie dhana njema Allah ili atupokee, ili tupate uzuri, lakini lazima dhana yetu kwa Mwenyezi Mungu pia iwe nzuri. Fama dhannuna birabbil alamin, fama dhannukum birabbil alamin. Ni dhana ipi ambayo tunamdhania? Kwa katika upande wa ihtisaban, taraji thawabu njema zitokazo kwa Mwenyezi Mungu, kama alivyosema kuna Babu Rayani huko. Kuna mlango ambao unaitwa Babu Rayani, mlango wa Rayani ni mlango hasa special kwa wafungaji, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia saumu yangu ataniingiza huko. Naam, atakuingiza huko kama utamfanyia dhana njema Jalla Jalalu kupitia ibada yenyewe, ibada ya saumu, na imeandaliwa mlango wa Rayani. Na sasa ukiwa tayari umeshaelewa maana yake nini imanan na maana yake nini ihtisaban, basi baada ya hapo hauna isipokuwa kutaraji thawabu njema zitokazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukaufuata mfumo ambao nimekueleza leo. Basi subiri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ghafara laka anta ma taqaddama min dhanbik, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sayaghfiru lak, atakusamehe wewe, naam wewe, naam wewe, madhambi yako yote yaliyopita. Lakini jitahidi sana saumu yako iwe sauman sahihan, saumu yako iwe saumu sahihi, isiwe na vumbi vumbi za makosa, isiwe na makosa ya maksudi ambayo yanabatilisha saumu yenyewe, yanavuruga saumu yako au yanakupunguzia thawabu za ibada adhimu kama hii. Nafikiri ndugu yangu Ali As-Salimi nitakuwa nimekujibu vizuri kupitia hili jambo, hasa tunapozungumzia swala la kuachana na uvivu. Man jadda wajad, atakayekuwa ana morali, anajihimiza katika jambo, basi atapata kile ambacho anatamani ukipata. Na wewe upo katika mwezi wa jiddia, mwezi wa kwa mtu anatafuta ile pepo, anaipigania kwa nguvu zote, kwa mali, kwa hali na mali, ili ahakikishe kwamba amepata thawabu njema, amekuwa yule ambaye alichukua dramu zima au pipa zima la dhahabu. Allah njalie mimi na wewe tuwe miongoni mwao na wakalifanya kazi swala hili zima la kupokea na kufanya kazi mwezi mtukufu Ramadhani. Lakini pia akhu Ali, nafikiri nitakuwa nimekujibu kwa dalili na hoja ambazo zimekushibisha na moyo wako umetulia.
Ni sana Sheikh Rashid Shukeri, ahsanti sana. Moyo wangu umekuwa ni wenye kuwa na utulivu kabisa, moyo ambao umekuwa na imani kwa majibu yako yaliyokuwa mazuri, na nataraji kila ambaye amesikiliza kipindi hichi, amesikiliza majibu haya, itakuwa amefaidika sana na mawaidha ambayo umetupatia.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Asante sana, barakallahu fik.
Alhamdulillah, nimefurahi kujua kwamba mmelifahamu jibu langu na vile vile mmepata faida, lakini pia mmepata utulivu kupitia hizi dalili ambazo amezitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani. Nimefurahi kujua hivyo ya kwamba mmelifahamu na mmelielewa, na naomba lakini pia mlifanye kazi. Jazakumullahu anna khaira.
Naona kwangu kubwa ghadhabu, ayasemeki na hisi tabu, najiuliza nini sababu.